Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:8-10 inasema, basi jirani zake na wale waliomjua zamani kuwa kipofu wakasema, huyu siye aliyekaa na kuomba zawadi? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema anafanana na ye. Lakini yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifunguliwa namna gani? Ni mabadiliko gani yametokea katika maisha ya mtu huyu? Waliuliza maulizo mawili. Ulizo wa kwanza, huyu siye aliyekaa na kuomba zawadi? Kundi moja linasema ni yeye, kundi lingine linasema hapana, siyo. Lakini yeye mwenyewe anasema ni mimi. Alionekana sawa, lakini mabadiliko makubwa. Sasa mawazo, sisi pia tunaonekana sawa, lakini tumebadilika vile vile. Kama yule kipofu, tulikuwa gizani na tulitangatanga bila kusudi maishani. Waefeso 2 inaeleza tulivyokuwa. Tulikuwa wafu katika makosa yetu. Tulitembea kufuata mwenendo wa ulimwengu huu. Tulikuwa wakaidi. Tulikuwa katika tamaa za mwili wetu. Tulikuwa tumekata tamaa bila Kristo, bila tumaini wala Mungu duniani. Lakini basi macho yetu yalifunguliwa. Watu waone mabadiliko kwa maisha yetu. Amina.